Maji, karibu kwa taarifa kamili. Wakenya watapata afueni kwa kipindi cha mwezi mmoja ujao baada ya kampuni ya kusambaza umeme nchini Kenya Power kutangaza kushuka kwa bei ya umeme kwa asilimia 13.7 katika kipindi hicho. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Kenya Power imesema kwamba kupungua huko kunatokana na kushuka kwa bei ya mafuta kama ilivyotangazwa na mamlaka ya kudhibiti kawi na mafuta EPRA. Mwanahabari wetu Vera Mora anaarifu.
Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari ya Jumatatu Aprili tarehe 15 mwaka 2024 kutoka kwa kampuni ya kusambaza umeme Kenya Power, kampuni hiyo imesema wateja wake wa umeme watafurahia kupungua kwa gharama ya umeme kwa asilimia 13.7. Mteja chini ya kitengo cha ushuru cha mteja wa DC1, wale wanaotumia chini ya viwango vya umeme 30 kwa mwezi watalipa shilingi 629 mwezi wa Aprili mwaka huu, ikilinganishwa na shilingi 729 pesa walizolipa Machi mwaka huu, ikiwa ni kupungua kwa asilimia 13.7. Vilevile mteja chini ya ushuru wa DC2 wanaotumia viwango kati ya 31 na 100 kwa mwezi watalipa shilingi 1574 mwezi Aprili mwaka huu, ikilinganishwa na shilingi 1773 mwezi Machi, ikiwakilisha kupungua kwa asilimia 11.2. Mteja aliye chini ya kitengo cha DC3 wanaotumia zaidi ya viwango 100 kwa mwezi watalipa shilingi 3728 mwezi Aprili mwaka huu, ikilinganishwa na shilingi 4127 mwezi Machi, ikiwa ni kupungua kwa asilimia 9.7. Haya yanajiri siku moja baada ya mamlaka ya kudhibiti kawi na petroli EPRA kutangaza kushuka kwa bei ya petroli, dizeli na mafuta taa.
The current appreciation of the Kenyan shilling that we have seen has had the foreign exchange adjustment of the end user bills reduce by 1 shilling and 95 cents per kilowatt hour in April from a high of 6 shillings and 46 cents in December 2023. This has led to us to a saving to the economy of about 4.5 shillings per kilowatt hour on account of the forex exchange adjustment only.
Katika kipindi cha kati ya mwaka 1922 hadi sasa, Kenya Power imeongeza usambazaji wake wa mtandao umeme kwa zaidi ya kilomita 306,000. Kufikia Disemba mwaka 2023, kampuni ya Kenya Power ilikuwa na zaidi ya milioni 9.5 ya akaunti ya watumizi kuwezesha zaidi ya asilimia 76 ya idadi ya watu nchini kupata umeme. Vera Mora, KTN News, Nairobi.
Na tukiendelea na taarifa zetu, wiki moja